Kitu ambacho kinasumbua sasa hivi masikioni mwa watu na kitu ambacho kiko trending kwa sasa kinafuatiliwa na watu wengi ni kuhusiana na uwepo wa album ya tatu ya Konde Boy Harmonize Jeshi mara baada ya kuiachia siku ya jana ya tarehe 28 na kuachia track list pale ngoma 14 ambazo zote ni kali. Mimi nimepata nafasi ya kuisikiliza vizuri sana albamu hiyo yenye ngoma 14, zote ni kali, ngoma ambazo I say zina ujumbe mzuri, lakini pia ni moja kati ya ngoma ambazo ni za kipekee. Kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba jamaa ana uwezo mkubwa sana wa kutunga mashairi, lakini pia yuko na uwezo mkubwa sana wa ku create content, yani kuweka maudhui ambayo watu wengi huwa ni mara chache sana kufikiria juu ya hiko ambacho yeye mwenyewe ameamua kutuletea kama zawadi mashabiki wa muziki, lakini mashabiki wa Konde Boy yeye mwenyewe na vitu kama hizo. Na mara baada ya kutoka kwa albamu hiyo, maoni yakawa mengi, kila mmoja amekuwa akizungumza kwa upande wake jinsi vile ambavyo albamu ile ameipokea. Wako ambao wengi wamempongeza na kumwambia kwamba amefanya vizuri, ikiwemo mastaa kadha wa kadha, watu wa kawaida, mashabiki na wapenzi, lakini wapo ambao wameiponda, wengine wakasema albamu mbaya, albamu ya kawaida, Konde Boy bwana anakurupuka, hakai akatulia, nimekuwa akitoa ngoma kila siku. Wengine wakawa wanalaumu management yake na vitu kama hizo. Lakini licha ya kwamba wako wachache wenye kuponda, lakini wenye kusifia walikuwepo ni wengi sana, ambao wameonekana wakipongeza na kuonesha ule upendo, yani love imekuwa kubwa sana, ikiwemo mashabiki, ikiwemo wasanii wenzake pia. Lakini cha kushangaza bwana, The Black Queen Anjella ambaye ni moja kati ya members wa record label ya Konde Gang na ni moja kati ya members mwanamke, kwa sababu pale Konde Gang sasa hivi wamebaki watatu. Namzungumzia Ibra, Anjella pamoja na yeye mwenyewe Harmonize Konde Boy. Lakini Anjella yeye kupitia akaunti yake ya Instagram mpaka dakika hii ninayokuambia hajaposti kitu chochote kile kuhusiana na album ya Harmonize, yani hajazungumza kitu chochote kile, design kama vile hakuna kitu ambacho kimetokea. Wengine wakawa wanasema kwamba labda Anjella hana bando, wengine nao wakawa wanasema nika kuna kamgogoro fulani hivi kanaendelea kati ya Anjella na Harmonize, na wengine wamesema kwamba Anjella hana maisha marefu pale Konde Gang, na wengine wakafika mbali zaidi kwamba ataweza kuachwa ama kutemwa kama ambavyo ilikuwa kwa Chidi na Akili, yani anytime kuanzia sasa Anjella naye anaweza akatemwa pale Konde Gang. Sababu wengi wakizungumza sababu ni kwamba anakosa nafasi, yani anakosa nafasi kama msanii kuweza kusapotiwa, kupewa airtime, kuweza kutoa magoma na nini na nini. So mambo yakawa ni mengi sana kuhusiana na hiko ambacho kinaendelea pale Umakondeni pale Konde Gang na vitu kama hizo kuhusiana na The Black Queen Anjella na kile ambacho yeye mwenyewe amekifanya na kitu ambacho kinazidi kuendelea sasa hivi huko mitandaoni na vitu kama hizo. So nikaona si mbaya kuja kushare na wewe kuhusiana na hiki. Je, ni kwa nini Anjella hajaweza kuposti kitu chochote kuhusiana na Made for Us album mpya ya Harmonize tangia itoke? Yani design kama vile hakuna kitu ambacho kimetokea mpaka sasa. Ni jambo moja ambalo la kushangaza sana kwa sababu wako mashabiki wamekuwa wakiposti wa ndani na nje, wasanii wakubwa wa ndani na nje ambao wameappreciate, lakini hata mimi pia mwenyewe nimeappreciate kwa sababu nimesikia magoma mawili matatu mle yamenikonga nyoyo. Bwana, kama My Way. My Way ni moja kati ya ngoma nimeipenda, lakini pia Wote ni moja kati ya ngoma ambazo pia nimezipenda. Na wewe utaniambia ni ngoma gani ambayo umeipenda katika albamu ya Made for Us ya kwake mtu mzima Harmonize Konde Boy Jeshi. Tuweze kwenda sawa zaidi. Hii ni Bongo Trend TV kwa habari na matukio yote ya kijanja, basi usiache kusubscribe, lakini pia mwambie mwenzio naye subscribe. Ni rahisi sana, bonyeza maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa mwanafamilia moja kwa moja, kwa maana utakuwa unapata zile notifications, unapata habari na matukio yote kutokea ndani na nje ya Bongo Tanzania. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.